Unajua hapo kuna mchezo wa nani? Tunajua ana kazi hizi tatu: kuiba, kuchinja na kuharibu. Kuna kitu hapo shetani anakiwinda, kwa sababu hapendi kuona bibi na bwana wakiwa pamoja kwa umoja, kwa sababu hiyo ndiyo siri ya kanisa na Kristo. Kwa sababu palipo na umoja pamoja kwa umoja, ndipo sasa ni kama mafuta yanavyotiririka kutoka juu kabisa ya Haruni mpaka kwenye ndevu mpaka kwenye mapito, kwa sababu ndivyo upako na baraka huwa zinatiririka sana kwenye familia iliyo na mapatano, bibi na bwana. Ndiyo siri ya kanisa na Kristo. Palipo na vita kati ya Kristo na kanisa, hakuna upako hapo. Unapoona nguvu za Mungu zina move, ni kwa sababu unakuta maisha ya kanisa na Bwana yanakuwa vizuri. Ndiyo ilivyo kwenye familia. Kwanza Bwana anaanza kuwaza, kwanza namtafutia nani? Maana anaweza akaninyesha hapo sumu. Hata ile nguvu ya kutafuta mwanaume ina paralyze. Anaanza kutafuta kula tu. Ndoto za kujenga, kwa sababu anajua kesho utamwambia tugawane, na ufanyie hata kazi mbuzi. Na serikali nayo inamtegea sasa, inamkingia kifua mwanamke. Sasa huyu bwana akishaona kuna mazingira yako sawa, hata ile bidii ya kutafuta, sema tu sasa bora nilewe tu sasa. Onja kuliana hapo. Kumbe wewe ndio umesababisha. Kwa hiyo wanawake lazima wa kanisa la urejesho kuwe na mabadiliko. Nasema kuwe na mabadiliko. Kuwe na mabadiliko kuanzia kule. Sina maana kwamba wababa hawaibiwi, wanaibiwa vizuri tu. Lakini mimi katika huduma yangu niliona Yesu ananisaidia sana katika eneo hili kwamba lazima wanawake wajue kwamba nao huibiwa pia. Wengi hufikiri ni hali ya kawaida kwamba tamaa yake haipo kwa mume wake, nafikiri ni kawaida, kumbe tayari ni uvamizi. Kwa sababu tamaa ya kanisa siku zote ni kuwa na Bwana. Yaani hata tunapoandaa ibada tunamwambia Baba, Bwana Yesu kesho onekana, yaani uwepo Bwana, kuna wagonjwa, tunatamani muda wote Bwana uwepo pamoja na sisi. Wewe unakuwaje sasa bibi ambaye hautamani kuwa na mume wako muda wote, unasema yaani hata sipendeki hata kuliona. Wewe upendi kumuona Yesu kwenye maisha yako. Simple like that. Kama unavyotamani kumuona Bwana akitembea kwenye maisha yako, the same ndivyo unatamani kuona mume wako hadi yuko karibu na wewe. Yaani kuna amani, yaani kuna amani, wala mnakimbizana kama panya. Sasa hivi unaweza kukuta hata kukimbizana kulishafutika. Toka mlipoahidiana kule mnadanganyana, nitakusomesha, nitakununulia na cherehani. Ilipopita hiyo huo msimu, ni wa mbuzi tu sasa. Zilipokuja na simu hizi kubwa ndo zimemaliza kabisa. Kila mtu yuko sawa. Ungalendo kama takakawashime unginangali unachukua. Yaani shida duniani. Sema ni saa ya urejesho. Kila kilichoibiwa lazima kirejeshwe kwa kanisa. Hapo nazungumza siri ya kanisa. Kanisa linamhitaji Bwana kila siku.